Kwa sababu gani mtoto unafunikwa nguo nyingi sana baada ya kuzaliwa, au mama unaambiwa mfunike nguo baada ya kujifungua, au kama mama utakuwa umejifungua mtoto njiti, unaambiwa mtoto wako anapaswa kufunikwa nguo nyingi sana, au muda mwingi akae na wewe agusane ngozi kwa ngozi muda mrefu zaidi. Hii ikiashiria kwamba mtoto wako atakuwa na changamoto ya joto au atakuwa na changamoto ya joto pale ambapo mama hatakuwa na mtoto karibu au hatamfunika nguo nyingi zaidi yeye baada ya kuzaliwa, na hii inatokana na shida ambazo akapata ambayo itakuwa ni joto kushuka. Sasa leo tutaenda kujifunza namna gani ambavyo inaweza kuleta madhara pale ambapo mama utamwacha mtoto wako wazi muda mrefu au atakutana na changamoto ya joto muda mrefu, yaani maana yake atakuwa na mwili baridi muda mrefu. Kwa mama ambaye ufahamu joto kushuka, ni basi kuwa mtoto wako ataonyesha yeye mwili wake kuwa na mwili baridi, hata kuwa na joto la kawaida, au mtoto ataanza kuwa na rangi ya bluu, inaweza ikawa kwenye mikono au kwenye viganja vya miguu. Hii ni kiashiria kwamba mtoto wako atakuwa na joto ambalo liko chini zaidi. Sasa mtoto anapokuwa na joto chini zaidi, nini sasa kitatokea? Au jamii inapaswa kufahamu madhara atakayopata mtoto ambaye joto lake litakuwa chini zaidi. Itakapofahamu madhara, ni vyema kumsaidia mtoto huyo mradi kulinda afya yake, ili mradi mtoto wake aweze kukua zaidi vizuri na kuwa mwenye afya ambayo iko salama zaidi. Sasa kuna madhara ambayo mtoto anaweza akapata ni kama joto lake litakuwa chini zaidi. Kwanza, mtoto akutana na changamoto ya kupumua. Huwa joto linaleta shida wakati wa kupumua kwa mtoto, yaani maana inaweza kupelekea kuathiri mfumo wake wa upumuaji wa mtoto, ambapo mtoto atakuwa anapumua haraka haraka sana, yaani maana anahitaji kutumia nguvu nyingi zaidi, au inaweza kupelekea mtoto akawa anapumua polepole zaidi, yaani maana akapata shida wakati wa kupumua, yaani maana hapumui ile mtiririko ambao unahitajika, yaani atakuwa anavuta hewa alafu anasimama, anavuta hewa alafu anasimama. Hii ni kiashiria kwamba mtoto ana shida ya kupumua, na hii unaweza ukaitambua ni pale ambapo mtoto atakuwa anapumua hafikishi alama 30, yaani unapohesabu kifua kupanda na kushuka hafikishi alama 30, au ukihesabu hafikishi 30, yaani anakuwa chini ya 30. Lakini pia akiwa anapumua kuna wakati huwa anaganda, ni kama vile anasimama kupumua. Hii ni kiashiria kwamba mtoto wako atakuwa na shida ya kupumua. Watoto wadogo zaidi wanaweza kuonyesha rangi nyekundu ambao huwa tunaita neonatal cold injury, yaani maana anaonyesha rangi nyekundu ambayo inaelekea kwenye bluu kama joto litakuwa kali zaidi. Hii kutokana na yeye kupata shida ya joto. Kwa mama ni vyema kuzingatia hili, utakapoona mtoto wako wa bluu au anaanza kuwa mwekundu kwenda bluu, hii ni kiashiria kwamba joto lake liko chini zaidi. Kuna ugonjwa ambao watu wengi huwa nao wa kushindwa kuganda kwa damu, yaani maana yake damu mama inapotokea amechanika au mtu yeyote itakapotokea amechanika au amepata jeraha sehemu yoyote ile, au ametaliwa kama ni mvulana au mvulana amepata jeraha au amekatwa kidogo, yeye atakuwa na damu nyingi sana ambazo zinatoka. Hii sio hali ya kawaida, maana tunatarajia damu zinapotoka kuna wakati huwa zinafika zinakata, baada ya muda fulani huwa zinakata. Sasa inapotokea inaendelea muda mrefu zaidi, ni kiashiria kwamba mama utakuwa na shida ya damu kuganda. Yaani maana kwenye damu yako iko na madini au vitu ambavyo umevikosa vinaweza kupelekea damu kushindwa kuganda kwa wakati. Kwa hiyo inapotokea sasa kwa mtoto joto lake itakuwa chini, inaweza kupelekea hii hali akaipata akiwa mdogo, lakini pia ukubwani kwake. Kwa maana yake anaweza kukutana na changamoto ya damu kutoganda, au akipata jeraha, au kama atakuwa ni wa kike akiingia bleeding, yaani maana yake akiingia period, ile damu zitakuwa zinatoka nyingi zaidi, au akipata jeraha sehemu yoyote, ile damu inaweza ikatoka nyingi zaidi bila kukata. Pia mtoto huyu atashindwa kuongezeka uzito. Watoto ambao ni njiti zaidi kabisa wale, huwa tunasisitiza mama aweke watoto wake kifuani muda mrefu, ili kwa sababu ya kuipa mwili wao joto, lakini ambayo itasaidia kuongezeka uzito, lakini kukua vizuri. Hapa uzito sio joto tu, inamaanisha pia mtoto anapiga kula mradi kuongezeka uzito, lakini pia atakuwa vizuri, atakuwa mwenye afya, kwa sababu uzito utakuwa unaongezeka kwa kasi zaidi na kuwa mwenye afya wakati wote. Mwisho, kama mtoto joto lake itakuwa chini, anaweza kupoteza maisha, ambayo inaweza ikawa hatari kwa mama, kwa sababu utakuwa umebeba mimba miezi 9 alafu umepoteza mtoto wako, au mama umejifungua kwa upasuaji alafu mtoto umekosa kwa sababu tu ya uzembe hapa na pale, kwa sababu mtoto alikuwa na changamoto ya joto ambayo ilikuwa chini, ambayo inaweza kupelekea mtoto wako kupoteza maisha zaidi. Sasa kuna namna ambayo mtoto anaweza kupoteza joto. Hapa tumekuwekea namna nne ambazo mtoto anaweza kupoteza joto. Hizi mbili zinaweza kwenda sambamba kabisa, ambayo inaweza kutokea na hapa pale ambapo mtoto kama atawekwa mazingira ambayo si rafiki, yaani maana hajafunikwa nguo nyingi au kuna sehemu ya mwili wake huko wazi ambayo inapelekea kupoteza joto. Kwa maana mtoto anaweza kupoteza joto Joto anaweza mtoto anaweza kupoteza joto kwa mtindo huo, ukimwacha wazi muda mrefu au ukimfunika nguo chache, joto yake inaweza kupoteza zaidi. Lakini baada ya mama kujifungua, kama mtoto wako atakuwa mbichi, yaani maana yake atakuwa na ngozi ambayo ina maji maji, pia anaweza kupoteza joto, au wakati wa kumuogesha mtoto na kumwacha wazi muda mrefu anaweza kupoteza joto. Kwa maana joto anaweza kupoteza kwa njia hizo tu, ni pale ambapo mtoto tutamwacha wazi, lakini kama atakuwa na maji maji. Kwa maana mama anapojifungua tu, kwa mtoto wako tunamkuta yale maji alafu tunamfunika nguo, hii kwa sababu ya kutoruhusu joto kupotea. Kwa mama anapomwacha wazi muda mrefu mtoto alafu akawa na maji maji, kama mfano umemuogesha au alikuwa na changamoto nyingine yoyote ambayo ukamfanya mwache wazi muda mrefu, yeye anaweza kupoteza joto. Mwisho kabisa ni kumlaza sehemu ambayo ni kavu, yaani sehemu ambapo kuna baridi. Mfano mama labda umetoka ulipotoka ukamwacha kitandani sehemu ambapo ni kukavu, umemuogesha umemwacha wazi kitandani sehemu ambapo hiyo sehemu alilolala ni sehemu ya baridi, inaweza kupelekea mtoto akapoteza joto lake au likafyonza na akawa na mwili joto ambao ni wa baridi. Hii inaweza kuhatarisha afya ya mtoto na kupelekea mtoto kupata shida ikiwemo kupumua na matatizo mengine yote. Jamii inapaswa kufahamu na namna ya kumsaidia mtoto mwenye changamoto ya joto ni kuhakikisha wakati wote anakuwa na nguo za wastani ambazo zinaweza kusaidia mwili wake kukua sawa au kuwa na joto ambalo linahitajika. Lakini pia mama anapaswa, kama mtoto wako ni mdogo, umweke kangaroo ili kumsaidia kuwa na afya ambayo iko sahihi zaidi au afya ambayo itakuwa salama zaidi. Itamsaidia kukua vizuri na kuepusha matatizo yote ambayo anaweza akapata mtoto akiwa mdogo kutokana na changamoto ya joto. Jamii imekuwa na maswali mengi sana pale ambapo kutokana na matatizo na wakosa jibu sahihi, kwa maana hawajui chanzo hichi kinatokeaje, na huwa wengi wakishakutana na matatizo ndio wanatafuta msaada, aidha kwa kuingia mitandaoni au kumtafuta daktari na kumshauri zaidi. Kwa maana mama anasubiri mpaka tatizo limkute, au jamii inasubiri mpaka tatizo limkute ndio ianze kutafuta chanzo. Sasa kupitia channel hii hatutasubiri wewe mama mpaka tatizo likukute au mtoto tatizo limkute au mzee tatizo likukute. Tutakuwa tunatoa madarasa mbalimbali ambayo ambaye hajasoma pia ni rahisi kutembea channel hii na kujifunza vitu kwa urahisi zaidi. Usisubiri mpaka matatizo yakukute. Jamii imekuwa na changamoto ya kukosa uelewa au wamekuwa wakitamani kupata ufahamu baada ya matatizo kuwakumba. Yaani maana yake tuchukulie mfano labda mama amekutana na changamoto wakati wa ujauzito wake. Kwa baada ya kukutana na changamoto ya ujauzito ndio anatamani kupata sasa ufahamu hii tatizo kwa nini imetokea. Sasa channel hii hatutasubiri mpaka mama upate tatizo. Sisi tutaenda kujifunza vitu hata kabla mama si mjamzito au baada ya kujifungua au mama ukutana na tatizo, umekutana na changamoto utamani kujifunza. Kwa maana yake yule ambaye ashakutana na changamoto kupitia channel hii anaweza akajifunza kwa njia nyepesi zaidi, lakini kwa ambaye hauna tatizo lolote lakini pia unatamani ujilinde au matatizo yasikukumbe baadaye, kwa maana ukifuatia channel hii utajifunza vitu kwa urahisi zaidi. Hata kwa ambaye hajasoma anaweza mimi nikakuelezea ukaelewa kwa njia nyepesi zaidi. Kwa hiyo usisahau kutembelea channel hii kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi. Na afya, njia ambayo itakupeleka kwenye matatizo au kifo ni njia ambayo ni hatari. Sasa ukielekea njia hiyo, kwa maana utaenda wewe ulikuwa kwenye hatari. Kwa hiyo ni vyema kutafuta njia nyingine ambayo itakuwa salama zaidi. Ni njia gani? Kama haujui njia ni hatari, kwa maana darasa hili itakupa njia ambayo ni hatari na njia ipi ambayo ni salama ambayo mama utaifuatisha au jamii itaifuatisha ili kulinda afya zao.